Madina Giovanni Fazzini ambaye alikuwa mkewe gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho ameamua kusaka talaka, yani divorce, baada ya kuwa kwenye ndoa baada ya miaka 11. Kulingana na ripoti kwenye vyombo vya habari, inaripotiwa kuwa Madina alipeleka karatasi zake za kuomba talaka yake kwa mkuu wa koti ya Kiislamu mjini Mombasa tarehe 26 Januari mwaka huu wa 2022. Kulingana na Madina, alielezea koti hii kuwa yeye na Joho waliachana mwaka 2013 na kusema kuwa wawili hawa hawana fursa ya kurudiana tena baada ya kutengana kwa takriban miaka 9. Madina ambaye ni chotara, yani half caste ya Muitaliano Msomali, alisema kuwa aliolewa na Joho mwaka 2021 na kubarikiwa na watoto wawili wenye miaka 8 na 9 mtawalia. Baada ya wawili hawa kuachana mwaka huu 2013, inasemekana kuwa gavana Joho aliondoka nyumbani na kumwacha Madina katika nyumba yake kisha kwenda kuanza maisha yake mengine. Baadaye Fazzini na wanawe waliacha nyumba hiyo vile vile mwaka 2022. Kulingana na koti hii, Joho ana muda wa siku 14 kujibu mashtaka haya dhidi yake. Je, ni hali zipi zinazopelekea talaka kupeanwa kulingana na dini ya Kiislamu? Sheria za Kiislamu zinaarifu kuwa talaka inaweza kufanywa kwa sababu ya kutokuwa kwa mume, yani absence of the husband. Madina atalazimika kuhakikisha koti kuwa Joho amekuwa mbali na hayupo kwenye maisha yake kwa kiasi cha muda upi. Sheria nyingine ni iwapo mume atakosa kuwajibika katika majukumu yake ya kutunza familia na kuleta kipato chao cha kila siku. Vile vile mwanamke Muislamu anaruhusiwa kusaka talaka iwapo mumewe ni katili wa kuchapa, kupiga na kutesa mke huyo. Huu ndio mwanzo tu wa ngoma hii. Tunaahidi kukuletea tukio hili hadi mwisho, mradi tu uwe subscribe ili kupata makala haya mapema. Mimi ni Papaa Kombo. Katika habari, udaku na burudani, Papaa Kombo, hapa ndipo.